Angalia mainjinia tulipofikia. Kwa hiyo kutoka kwenye njia namba 3 na 13 tumeunganisha moja kwa moja. Hii ina maana ni chanya ya betri, yani chanya ya volt ambayo inaingia kwenye njia namba 3, 13 na hasi inaingia kwenye 9 na 8. Sasa hapa kuna resistor inayoonekana hapa ina rangi hizi hapa, ni udongo nyeusi orange. Umeona? Udongo nyeusi orange. Udongo nyeusi orange. Hii ni 10 kilo, 10K. Tuko pamoja? Imeingia kwenye njia namba 13 na 3, imeenda kubridge kwenye namba 7. Kwa sababu njia namba 3 na namba 13 zimeungana, kwa hiyo yenyewe imetoka kwenye namba 3 na 13 imeenda kwenye njia namba 7 kwa ajili ya kufungua IC, kwa sababu hii IC ina standby. Kama unavyoiona hapa, angalia hii 1 2 3 4 5 6 7. Hii ni njia namba 7. Umeona? 1 2 3 4 5. 4 na 5 tumebridge. 6 ndio hii hapa ambayo ina capacitor kutoka kwenye namba 6 mpaka kwenye 9 na 8. Namba 9 na 8 nazo zimeungana. So umeona tumebridge huku. Hii ni 9 na 8. Tumezibridge hapa. Alafu pia tumeleta capacitor kutoka kwenye namba 6 tumegeuzia hasi mpaka kwenye njia namba 8 na 9, ambayo hii ni volt negative, yani ni hasi ya betri. Kwa chanya hii hapa 3 na 13, lakini pia hasi ipo kwenye 9 na 8. Tuko pamoja mainjinia? Hapa IC imekamilika, haihitaji kitu chochote cha ziada. Tunakuelekea saizi ni kuitest. Uwe makini, uwe unatazama hapa, utaona jinsi tunavyoitest. Ngoja kwanza tuunganishe speaker.